Wa kwanza ni ndugu Fred Ngajiro ambaye ndo anaitwa Vunja Bei, na huyu ni mkurugenzi mtendaji wa hii Vunja Bei Group. Karibu sana. Waheshimiwa wabunge, huyu ndio mbunifu na mtengenezaji wa jezi ya Simba Sports Club. Karibu sana. Karibu sana. Naona watu wanasubiria zisemwe jezi, lakini nadhani kwa ujumla wake yeye kama mmojawapo wa vijana wa nchi hii amejitahidi kufanya vizuri. Amejitahidi kuwa mbunifu, lakini pia uwekezaji aliyoufanya ni uwekezaji mkubwa kwa mtu ambaye ameanza kama mjasiriamali wa kawaida kabisa. Kwa hiyo tunakupongeza sana Fred Ngajiro kwa kutengeneza ajira, lakini kwa hatua mbalimbali unazozichukua, vijana mbalimbali wanaokuangalia wanajipa moyo kwamba na wao siku moja watakuwa kama wewe na pengine na kuzidi. Tunakupongeza sana. Lakini ameongozana na ndugu Alphonse Alois Shayo ambaye ni afisa masoko wa Vunja Bei Group. Karibu sana. Pia wanaye ndugu Shaban Alife Abdalla, naye ni afisa masoko wa Vunja Bei Group. Karibuni sana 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 sana. Haya, Vunja Bei huku unakumbushwa, ndugu Fred Ngajiro unakumbushwa kwamba kule dukani kule tunatarajia kina dada wapo pia. Kwa hiyo wakumbuke na wakina mama, ndio kelele za kina mama humu ndani. Wanatamani kuwaona kina mama wakiwakilishwa pia. Waheshimiwa Bunge, baada ya tangazo hilo la wageni wa Mheshimiwa Spika, tutaendelea na ratiba iliyo mbele yetu.